Pa situation iko contrôlée déjà, tuko ku monument tena, tunafika ku monument. Kama unaona babiana banakuya na gari ya polisi iko nyuma, colonel wa polisi iko nyuma déjà ana contrôler babiana. Situation iko bien, hakuna duka ya kufungua, hakuna nini na hakuna kazi yoyote ile yenye inafanyika hapa. Vijana wanapambana na gari ya polisi iko nyuma inawashindikiza wa vijana. Hakuna matatizo yoyote, hakuna incident yoyote. Tunafanya kazi kiuraia, tunafanya kazi kiuraia, hakuna matatizo yoyote wala shida yoyote ile. Déjà tuko ku monument, tuko ku monument, hakuna circulation yoyote zaidi ya wanajeshi kuchunga raia wake. Madépôts, kila dépôt, kila mahali.
Mie naitwa kwa jina la Sumaili Nyongolo J, mwana wa Mkwechi. Niko hapa Baraka, mu ville ya Baraka, na tunasikitika sana kuona gouvernement yetu benye iko nafanya biko binatumiza sie roho sana, binatumiza sie population ya Kongo sana tena sana tena sana. Hatuelewi benye biko natumika kama bako banawaza parlement yenye iko pale kama iko na waza nini au kama ina hatuelewi. Leo tuliingia mu ville morte leo le 28 mu ville ya Baraka juu ya kuonesha masikitiko yetu mbele ya gouvernement kuona bako banaenda fanya convention na polisi ya Rwanda ikuye ifanye usalama hapa kwetu Kongo. Tuko tunajiuliza vraiment, est-ce que sie hatuna polisi henye ko digne, henye ko capable kutumika sécurité mu Kongo? Mbona tuko nayo? Tuko na basoda benye banajifunza mzuri, benye bako digne kutumika sécurité. Comment ça fait-il que gouvernement inaenda panga mpango ya kwenda kamata Rwanda ndio kifanya sécurité nani sécurité mu Kongo? Pourquoi? Leo kama tuko na vita, leo kama watu wanakufa ovyo, batu kama kwa wanakuwa violés sana, kama batu bako mu makambi leo ni juu ya Rwanda. Tena yeye tena gouvernement yetu tena yende fanya tena convention na Rwanda, pays yenye ko natumiza sie binatumiza sana mpaka tunajisikia roho inaluma sana. Ndio maana leo tunafanya ville morte kwa kuonesha gouvernement yetu kama byenye bakuamo habitufurahishi, binatuumiza sana. Leo kuma plaine de Ruzizi majeshi ko napanda sana, na tuko tuna dénoncer, tunasema population ya Kongo iko nasema amka tujenge Kongo iko nasema, lakini hatuone changement. Sasa mena niko najiuliza, tuko tunajiuliza shie hii parlement yenye ko nakuwa kule Kinshasa, sasa yenye bako nakutanana bako banasema nini? Eh? Hatubielewi, hatubielewi vraiment. Vraiment tunakatala ile convention na mapays étranger ikuye kutumika kazi hapa kwetu. Tuko na polisi yenye ko digne, tuko na basoda benye bako digne. Hatupendi kabisa, hatupendi hiyo hali. Leo hii soda wetu wa Kongo anapata franga kidogo sana, polisi yetu inapata franga kidogo sana, baki waongezea mshahara, eske watatumika kazi ya maana sana, eh? Bwana tunata ridiculiser notre police juu ya nini? Hatupendi hiyo. Pata franga kidogo sana, polisi yetu inapata franga kidogo sana, baki waongezea mshahara, eske watatumika kazi ya maana sana, eh? Bwana tunata ridiculiser notre police juu ya nini? Hatupendi hiyo vraiment, hatupendi, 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 hatupendi. Tunakatala hiyo mambo ya vile, tunakatala, tunakatala. Gouvernement, président wetu Tshilombo hatusikie kama vile population yake, sisi ndo tulimchagula tukamtia pale, na hatusikie kisi tuko tunaongea, hatusikie kabisa. Hatupendi ile maconvention na mapays étranger, ba Rwanda, ba Uganda, banani, hatupendi ile. Tuko na polisi yetu itatumika kazi. Hatupendi zingine pays zikuye kutunyanyasa hapa kwetu Mkongo. Hatupendi, hatupendi, hatupendi vraiment. Hakifanya hivyo hataona rébellion ya population vis-à-vis na gouvernement yote mzima, bataiona kabisa. Hii ingali mwanzo, hii iko introduction, lakini ikiendelea hivi vraiment unaweza ona gisi vitakuwa.
Hatupendi hiyo mambo kabisa. Na nashukuru sana parce que c'est notre président iko pale jua kusikia batu na atatusikia tu parce que anajua kama principe ya kwanza ya gouvernement ni kuchunga raia na kusikia raia gisi nasema. Sisi ndio tulimweka pale na atatusikia tu vizuri. Je dis vraiment na basi sana na basi gouvernement yetu, ba député yetu, parlement yetu, mwangalie gisi ya kuongea, mwangalie gisi ya kuambia President Tshilombo aache ile ma convention na baalie yake penye sie population hatupendi. Asante.
Vijana wameanza mchaka mchaka, wameanza mchaka mchaka, wanaongozwa na bwana Tom Tom. Mchaka mchaka kutoka Kalundu. Contrôle sous situation. Contrôle sous situation. Bwana John anaongoza kikosi. Namuona Seke na Sport. Bako na Sauzie. Sauzie anaongoza Sport. Wenje nani tena? Adrien anaongoza kikosi. Asante sana vijana wetu. Situation sous contrôle. Mia niite délégué Kakina Mwizo. Hapo vijana wana, asante. Hapo vijana wanashuka mpaka Kalundu kupor. Toujours contrôler situation. Unaona mastation hakuna kutumika, kila kazi yote. Hapa ni Kalimabenge déjà. Tunashuka tunaingia kupor kwa ajili ya kutetea haki ya wananchi. Basi endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi zaidi mpaka pale tutakapofika.
Hii njo soko ya Nyange sasa, soko ya Nyange, soko ya Nyange kubwa hii. Hakuna kazi kabisa msoko ya Nyange, soko ya Nyange hakuna kazi.